Wenyewe wanasemaga muziki mzuri ni dawa kwa watu wote bila kujali dini wala kabila wala rangi wala urefu, yani urefu niseme kimo, bila sababu yoyote, yani muziki mzuri ni dawa kwa kila mtu. Sasa msanii aliyewahi kuwa chini ya lebo ya Konde Gang, I mean Konde Music Worldwide na Kings Music, huyu namzungumzia KILLY, yeye ameonekana akifurahia wimbo wa Diamond Platnumz Yatapita. Yes. Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya? Hakuna ubaya bana, acheni maneno. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Jerry, Serafina Jerry. I mean, mimi ni binti wa Jerry. Niko tayari kukupatia hii story ya KILLY akienjoy zake muziki mzuri kama kawaida wa Diamond Platnumz. I mean, ngoma ya Diamond Platnumz Yatapita. Sasa kupitia Insta story ya KILLY ameposti kipande cha video hivi ambacho kinaonekana kama akiendesha gari, huku kwa nyuma unasikika wimbo wa Diamond Platnumz Yatapita, na yeye pia anaonekana kufurahia wimbo, anapita na mistari. Jamani, mimi napenda mambo haya kwenye muziki. Yaani leo tuone Alikiba anasikiliza ngoma ya Diamond, kesho tuone Diamond anasikiliza ngoma ya Harmonize. Mimi napenda mambo haya kwenye muziki, yani napenda sana. So KILLY bana amejua kuniweza leo. Yuko zake anaenjoy ngoma ya Diamond Platnumz wala, alafu sio kuenjoy tu kwamba inasikika labda mtu aliplay bahati mbaya, no. Anaimba kabisa, ana noma na mtu. KILLY fundi, fundi kabisa. Mwenyewe anasema wacha nijiimbie mie, Yatapita, sijui unaelewa. Anyways, KILLY imekuwa story sana kwa yeye kuimba au kusikiliza wimbo wa Diamond Platnumz ni kutokana na labels ambazo amepita, au niseme lebo ambazo amefanya nazo kazi. Ni watu ambao wamiliki wa lebo ni watu ambao wanaonekana wazi ni mahasimu wa moja kwa moja wa Diamond Platnumz, na wengine wanahisi labda kafanya hivyo kwa sababu wale watu wote ambao ametoka kwao hawako nao sawa, kwa sababu ukiangalia Kings aliondoka mkataba sijui ulikuwa hujaisha bado, sijui ilikuwaje, lakini ni kama in bad times. Lakini pia Konde Gang akaenda kule, hakukata muda mrefu, sidhani hata kama miaka miwili katoboa bana, miaka miwili yeah, atakuwa katoboa miaka miwili, ila ni mtu ambaye amepita kwenye lebo ambazo zinatajwa moja kwa moja kwamba ni mahasimu wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii imewashtua wengi kuona KILLY anaimba ngoma ya Diamond Platnumz. It's like, are you going there? Okay, tumesha kuona Kings Music, tumesha kuona Konde Music Worldwide. What's your plan, bro? What's your plan? Huh? Unataka kwenda WCB, Wasafi Classic, baby? I don't know, lakini ni kitu kizuri, ni sign nzuri kwenye muziki kwamba we all know muziki sio vita, muziki sio vita, na yeyote ambaye anaitafsiri biashara ya muziki kama vita anakosea sana, kwa sababu muziki peke yake ili uitwe muziki lazima uenjoy. Yani muziki, ukiona muziki unakupa uchungu, yani huo sio muziki. Unajua muziki, yani hata kama mtu anaimba kitu ambacho amekipitia, lakini you just enjoy it like, oh my God, this is how they sing. Damn. Muziki ni enjoyment bro. Muziki ni enjoyment my sis. So ukiona unaumia kwa namna yoyote ile, ujue huo sio muziki. Kuna namna ambavyo mmeutwist, so muziki huo. So ukiona mtu yoyote ambaye hataki kusikiliza muziki, ujue basi huo sio muziki. Na nikisema sio muziki, ujue sio muziki mzuri. Yaani unaweza ukaletewa cake in the name of cake, lakini ukawa ni mkate wa kawaida. Sijui naeleweka ninachotaka kuongea. Yaani tunakuletea cake. Umeitisha cake, tunakuletea cake, lakini tunakuletea kitu ambacho tunakiita cake, lakini it's not a cake technically. Yaani tumeipa jina la cake, lakini ina thamani ya mkate, sio keki. You understand? So watu wanatupa kitu ambacho kinakuja na jina la muziki, lakini sio muziki. Mimi nami mchambuzi jamani, mpaka mimi najielewa. Nyinyi mmeelewa, lakini kwamba watu wanakuja na kitu ambacho wanakiita muziki. Yaani ni sawa na yale mambo ya kwenye Bible wanasema ni chui wamejivika ngozi ya kondoo, something like that. So yani wanakuja kwa image fulani, lakini ndani yao sio kitu ambacho wanakuja nacho.
Wewe unatuambia yo yo, let's play good music, alafu unatuletea muziki ambao sio mzuri. That's bad. Ndio maana nakwambia ili uitwe muziki lazima uenjoy, because music is just an enjoyment. Yani hata kama mtu anaelezea nilipitia hiki na hiki na hiki, lakini somehow you enjoy the thing ambacho anakuambia. So this is what I'm trying to tell you, kwamba ukiona hauenjoy hicho kitu ambacho wamekuletea kwa jina la music, ujue sio muziki. Sawa? Yani muziki ili uitwe muziki, ili uwe muziki lazima uenjoy. Hata kama inaongelewa nini humo ndani, lakini you have to enjoy. You must enjoy it. Huo ndo muziki. Kwa hivyo mimi sishangai kama KILLY anaenjoy muziki wa Diamond Platnumz, wala nikiona Diamond Platnumz leo ataenjoy muziki wa Harmonize, wala nikiona Alikiba akienjoy muziki wa Diamond Platnumz, wala nikiona nani Rayvanny anaenjoy muziki wa Harmonize. Yani it's supposed to be that way, kwa sababu muziki ni enjoyment. Yani trust me, kwanza sijui kama mimi ikitokea ninakosana na mtu yeyote ambaye anafanya muziki, let's say, itakuwaje? Maana mimi napenda muziki mzuri. Tena sasa mtu anafanya muziki mzuri, you don't have to listen to their songs. Hiyo ni mbaya sana. Yaani ukikosana na mtu hutakiwi kusikiliza ngoma zake, au ukionekana unasikiliza ngoma zake inakuwa sio, yani inakuwa story kubwa sana. No, it's supposed to be this way. Yani muziki upo kwa ajili ya watu kuenjoy, acha watu waenjoy, kwa sababu muziki una kawaida hiyo. Lakini pia Yatapita ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi worldwide, naweza nikasema hivyo, kwa sababu mpaka muda huu tunavyoongea, ngoma ya Yatapita inakimbiza sana huko Nigeria. Tunavyoongea hivi imeshika nafasi ya pili katika mtandao wa iTunes huko Nigeria. Yatapita, kama utakumbuka vizuri, ilitoka rasmi audio yake Januari 20 mwaka huu 2023, na ulikuwa na mapokeo makubwa sana. Lakini pia audio ni ilipokelewa vizuri, lakini video ndo kama ilikuja ku blow up. Yani kaja kufanya mapinduzi makubwa sana ya mapokezi ya audio, kwa sababu audio ilipokelewa like kila mtu akasema, oh, Diamond anaturudisha kule kwa nitarejea, anaturudisha kule kwa I miss you. Diamond huyu ndo tulikuwa tunamsubiri. So video ikaja kutoka Januari 25 mwaka huu 2023, na mpaka sasa hivi katika mtandao wake wa YouTube inakamata namba 1, I mean katika mtandao wa YouTube, na mpaka sasa hivi YouTube huko inakamata namba ya, na mpaka sasa hivi huko mjini YouTube inashika nafasi ya kwanza kwenye trending ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 3,200,000. Ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 3,200,000. So utaona ni jinsi gani huu wimbo umepokelewa kwa uzuri, na nafikiri Diamond Platnumz naye pia ameliona hili, na kama utakumbuka yeye pia aliahidi kwamba mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wa Diamond Platnumz, kwa sababu mwaka jana ulikuwa ni wa Nasib Abdul. Kwa lugha nyepesi ni kuelezee tu kwamba mwaka jana mwenyewe anadai ulikuwa ni mwaka wa biashara, ila mwaka huu anauwekeza kwenye muziki. So yeah, that's my boy KILLY. Ana enjoy good music bana. Unajua mafundi wanajuana, so it is all well with them. It's all well with KILLY. Oh, mom and KILLY, just kill them. Ah, bana, niambie hapo chini. Kwani kuna ubaya wote KILLY kusikiliza ngoma ya Diamond Platnumz? Naona kama watu wanaichukulia kama big deal, but it's not a big deal to me. Kwako vipi? Hii ni issue kubwa sana kwamba KILLY ana enjoy good music kutoka kwa Diamond Platnumz. Eti kwa sababu amepita Konde Music Worldwide na Kings Music. Kwamba anawa disrespect Alikiba na Harmonize. Excuse you? Huh? Oh, jamani. Niambie hapo chini. Eti ni kweli anawa disrespect waliokuwa mabosi zake? Niondoke. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Ndio. Mimi ni binti wa Jerry. Make sure and check Instagram as Sarafina Jerry Official. But for now, bye.